Ikichechemea ikifadhiliwa na CRDB. Mpaka hivi leo tuna miaka 6 tumeshajitegemea, hatutegemei kutoka CRDB. Basi kwa utaratibu huo, bila kupoteza muda, nina imani kwamba una majukumu mengi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mimi sasa nichukue fursa hii kwa niaba ya management ya SACCOS ya Kishapu, kwa niaba ya bodi yangu, kwa niaba ya wanachama wote wa SACCOS, nichukue fursa hii kukukabidhi madawati 5 yatakayoelekea labda ni sekondari, kwa sababu yana sifa ya kuwa na mwanafunzi mmoja mmoja. Ile barua ilieleza kwamba kuna upungufu zaidi ya madawati 1900 na zaidi. Sasa tunaanza, lakini tunarudi tena Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Basi naomba nikukabidhi haya madawati ili yaanze kutumika kwa wanafunzi wa sekondari.
Kwa namna ya pekee ambayo mmeifanya leo hii, mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu sana. Ni kweli kwamba ofisi yangu niliandika barua ya kuomba msaada kwa watu mbalimbali kuchangia madawati ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu katika ngazi zote kuanzia shule za msingi na sekondari hawataweza kukaa chini. Lakini hii inatokana na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujenga miundombinu ya shule kuanzia ngazi za msingi, chekechea, lakini pia na sekondari. Sasa na ufaulu mkubwa unaoongezeka wa wanafunzi unafanya kuwa na mafuriko ya wanafunzi wengi. Kwa hiyo tukaona tunakabiliwa au tunaelekea kuwa na upungufu wa madawati, kwa sababu madawati ni kitu ambacho wakati fulani kinaharibika na kadhalika. Kwa hiyo tunaelekea kuwa na upungufu huo. Tukafanya tathmini tukakuta kwamba tumepungukiwa na madawati karibu 6,000 ukichanganya ya msingi na sekondari. Tukaona hapana, tushirikiane na wadau. Sasa mmoja ya wadau ni nyinyi SACCOS ya walimu, ambayo leo hii inaonekana kabisa amefanya kitendo kizuri cha wazalendo. Natakiwa kitendo hiki kiigwe na wadau wengine wote. Kwa hiyo wilaya yetu ina SACCOS nyingi, lakini nyinyi mmekuwa mfano na wa kwanza kutoa. Tuna SACCOS karibu 72 za wakulima na nini. Kwa kweli wakiiga kitu kama hiki ni kitu kizuri sana. Sisemi kwamba nyinyi kwa sababu ya taaluma yenu ya walimu mnafahamu adha zinazotukuta huku kwenye elimu, lakini sio hivyo tu, ni uzalendo pia, mngeweza mkanani. Lakini hiki mlicholeta kwetu madawati 5 ni kitu kikubwa sana kwetu. Kila mmoja SACCOS 72 zikileta madawati angalau matano matano kama nyinyi mlivyofanya, tayari tuna madawati mengi sana. Lakini watu binafsi hata dawati mbili mbili au moja moja, lakini pia makampuni na NGO zingine zikifanya hivi, kwa kweli tunaweza tukafika mbali sana. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niwashukuru sana, mmeunga mkono, mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mmeunga mkono mkoa, mmeunga mkono wilaya yenu na mimi kwa ujumla na wananchi wa wilaya hii ya Kishapu. Kwa hiyo mimi niwapongeze, niwashukuru sana. Pale ambapo mmepungukiwa, basi Mungu na awaongoze muweze kuongezewa zaidi. Baada ya kusema hayo, kwa kweli mimi niwatakie majukumu mema, na hasa kwa namna pekee kabisa nimshukuru kiongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa vijana CCM vijana, ambaye Yeye ni mtumishi mwenzenu kule katika SACCOS hiyo, anafanya vizuri, anapigania chama chake kuhakikisha ilani inatekelezwa, lakini pia anapigania serikali na amekuwa mstari wa mbele. Na nyinyi ni waombe ushirikiano mkubwa na huyu kijana ambaye anachipuka sasa kwenda kwenye uongozi. Kwa hiyo wengi hapa, mwalimu rafiki yangu, mwalimu rafiki yangu, sisi ndio jua linazama linaenda magharibi. Kwa hiyo lakini hao vijana hebu unaona wanakuwa na motivation fulani. Kwa hiyo tuwajenge wawe hivyo, wafundishe na wenzao, na sisi tuwafundishe hao kwa katika hali ya uzalendo zaidi. Hakuna namna nyingine yoyote nchi yetu inajengwa na mtu mwingine yoyote isipokuwa ni sisi wenyewe, na hususan vijana. Vijana oye!
Oye.
Kwa hiyo kiongozi wetu huyu amekuwa msaada mzuri kwetu, kwa hiyo na sisi tushikamane pamoja. Karibuni wakati wote, mna changamoto ya aina yote, hebu naomba tushirikiane. Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Asanteni kwa kunisikiliza.
Kazi iendelee.
Asante sana katibu, asante sana. Asante sana. Na mama, asante. Mko SACCOS? Mama.